Hello everyone, wherever you are watching us from, karibu tena sana katika hiki kipindi kipendacho cha Leonardoh Presenter. Asanteni sana kwa feedback ambazo mmekuwa mkipatia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kijana mmoja ambaye watu wamekuwa wakimuulizia sana, ambaye ni msanii mwenye sauti ya niga. Ni kijana ambaye amesikika sana hasa hapa Kenya na pia hapa chuoni kikuu cha Tharaka tunampenda sana kwa sababu kuwepo kwake hapa burudani tunayo. Karibuni. Yes, ndugu.
Ndio, asante sana.
Mambo vipi?
Niko fiti sana.
Kindly introduce yourself.
Okay, thank you. Kwa majina anajulikana kama Samuel Seka almaarufu kama Sasee Artetaz. Mimi ni mwanafunzi pia hapa katika chuo kikuu cha Tharaka University na mimi ni Mluhya kutoka Mombasa, alafu katika familia ya watoto saba ambapo kwetu wengi wetu ni wasanii na madansa, so mweza jiona wenyewe hapa. Nashukuru sana kwa hii interview na Mr. Leonard presenter wangu hapa. Najua ni kazi nzuri anayofanya hii kuni market pia. Hapo nafaa nishukuru sana. Kwa hivyo aliniita nikuje interview na nikawasili bila shaka na tunaweza ongea mengi zaidi. Nashukuru.
Karibu sana ndugu. When did you realize your talent?
I realized my talent in 2010. At first kuna huyu msanii anaitwa Diamond Platnumz kutoka Tanzania, alikuwa hajavuma sana hizo siku, lakini alikuwa anaimba nyimbo ambazo zinavutia sana. Sasa mimi nikiwa mtoto mdogo lazima zilinivutia mpaka nikakuwa naziimba, nazikariri afu naimbia wenzangu. So you see kufanya hiyo hivyo kuzoea, nikafika mahali nikajipata wa kumbe zaniingia vizuri mpaka nikiimba wenzangu wanafurahia. Bila shaka hapo nilikuwa na basi kwamba naweza fanya muziki sababu nilikuwa niko na uwezo wa kuvutia wenzangu. Ndio nikaanza hivyo. Miaka zikisonga na nyimbo zake zikiimba za Diamond, mimi nazikariri pia mimi naziimba. Hivyo pole pole kafika mahali 2014 hapo nikiwa darasa la saba nikagundua kwamba naweza fanya muziki wangu kujiandikia mwenyewe. Kuingia high school ndio ikakuwa imejiwezesha vizuri sana mpaka kufika 2020 nilipojiingiza studio kwa nyimbo yangu ya kwanza.
And what was the reaction of your parents after they realized that you have talent?
Okay, first my parents, if you consider my mother, kuna vile alikuwa supportive sana. Ile juu anaambia mwanangu fanya mziki lakini usifanye kwa kiwango fulani sababu lazima pia usome. Babangu naye kusema ukweli yako na babangu yeye alitaka nifanye alikuwa alitaka nikuwe DO.
Babako akuwa na anakusupport.
Alikuwa anakataa kabisa mziki, asema hizo hatufiki popote. So ni mamangu, lakini pia mamangu pia alikuwa kiwango chake. Alikuwa afika mahali ananiambia acha mziki, kaa chini usome. Yeah.
Okay, and what are some of the challenges which you have faced as a musician?
Challenge nimeface kwanza, kitu ya kwanza ni long time promises. Unapromisiwa kusaidiwa na mtu alafu inachukua muda unasubiri lakini haifiki. Mengine ni ile pia kuwekwa kungoja. Unajua katika ya maisha sasa mtu akijua mtegemea anakupeleka na mbio yake.
Akiona unamtegemea na kupeleka vile anataka.
Sasa akijua unamtegemea nao. Sasa kitu hizo changamoto napitia. Unapata niko na audio yangu lakini sasa upande wa video unapata unaowategemea kuna vile tu wanapeleka na njia yako sawa, njia yao mpaka nakufa moyo. Alafu ile unapromisiwa atakusaidia hapa fulani fulani na watu, alafu at long last inaishia tu hapo kwa ndoto, sawa kusaidii. Sasa ni ile inafika mahali unataka kufa moyo, lakini inabidi ning'ang'ane sababu ni talent iko ndani yangu.
And what are some of the ways ama how have you overcome those challenges?
Kuovercome challenges ni kujipatia imani. Kwa mfano nikipromisiwa na ifanyiki, naenda kwa nyumba yangu natulia, napiga magoti na sali. Ikiniuma sana pia nilie kidogo kama mwanaume, wanaume pia wanalia. So nikiuma nikilia kuna vile ule uchungu unaisha unatoka. Ule uchungu ukitoka, siku zikisonga najipatia hope. Lazima huko mbele nitakutana na wengine ambao watanisaidia.
At least unakuwa na matumaini ya future.
Na najipatia matumaini mwenyewe.
And is there anybody who has ever supported you in your musician ama in your music?
Naam, kuna watu wengi sana ambao pia wamenisaidia. Kwa mfano producer wa kwanza kunishutia hiyo wimbo wangu wa Deke Deke alinirekodia bure. Sababu aliniita akaniambia kuna talanta, hebu nikutest kidogo, hebu ingia studio. Akanirekodia bure. Video yangu kuna director fulani anaitwa Freddy hapa shuleni pia. Pia alitake part kunisaidia kunishutia video yangu ya Coming Soon ambapo pia ilinisaidia kunipatia jina hapa shuleni. Alafu kadhalika pia kuna watu kama wewe Leonard, hii interview pia si unajua unanisupport. So lazima nishukuru.
Kabisa kabisa. Tunasaidiana sana.
Naam.
And what was your first song?
My first song ilikuwa kuna inaitwa Kufuru, lakini niliupload kionjo tu, sikuweka yote.
Kufuru.
Inaitwa Kufuru. Sija upload yote sababu kulitokea complications kidogo. Sasa ikakuwa nitaweka baadaye. Sasa Kufuru ilikuwa wimbo wangu wa kwanza.
Alafu which was your favorite song?
My favorite song is Deke Deke audio.
Ndeke Ndeke.
Deke Deke.
Unaweza tuchapia kakionjo hapa.
Ya, naweza kuchapa kionjo.
Kasonge sasa.
Mtoto ameshona, sura kigoda, utamu yani.
Kabisa.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa, that is your favorite song.
Hiyo ndio favorite song sababu niliimba kumsifia mpenzi wangu wa hizo siku, girlfriend, unajua lazima kuna girlfriend, yeah.
Sasa turudi hapa nyuma kidogo, vile nimekuuliza kama kuna mtu yeyote ashai kusupport. Uko na neno gani ambayo ungependa kumwambia kwa kusaidia?
Mi nawashukuru sana na naomba nawaombea, nawaambia pia nikiwaombea wasaidie wengine, maanake Mungu alileta kwa maisha yangu si wanisaidie kila pahali. Wanisaidie kidogo afu hiyo au mengine nijazie mwenyewe. So part yao walisha play, washanipatia jina kidogo, nashukuru, wakafanyia pia wengine hivyo hivyo na watabarikiwa. Mimi nashukuru sana kwa sababu kupata watu wa mioyo kama hiyo si rahisi. So lazima nashukuru sana na waendelee kufanya mengi mazuri mbeleni.
Alafu kuna, what is your advice to those who are watching?
Ushauri wangu ni kabisa kabisa vile nimewambia, wakati unapata promises zako zinabreakiwa, unapata mambo yako hayaendi vile umepanga, usiwaze mambo mengi mabaya sana. Wewe kata hiyo kauli, kama lazima ulie lia, kama hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kutoa uchungu, lia uchungu utoke.
Lia tu.
Na kisha ujipatie imani mwenyewe, ujiambie kuna kesho. Maanake maisha si leo tu.
Sio leo.
Maisha ni jana, leo na kesho. Sasa kama leo haendi vizuri, huenda kesho Mungu atakukutanisha na wale wako kama unamserve. Yeah.
Okay, then we really appreciate you for giving us that information. Then kindly remind us your name.
My name is Samuel Seka, official alias ni Sasee Artetaz. Na nyingine Sasee Artetaz ni nickname yangu, but pia ilitokana na jina langu tu. Sa ni Samuel, C ni Seka, Sa C. Hivyo.
Sasee Artetaz. Jina kali sana hiyo na jina tamu hiyo.
Jina kubwa, si ndio? Limesikika sana hapa Tharaka na kule nje kidogo.
Kabisa.
So haya ndo majina yangu.
Alafu mwisho kabisa, do you have any social media platform where the viewers can access your song?
Yeah.
Which one?
Kwanza kuna YouTube. Kwa YouTube najulikana kama Sasee Artetaz. Kunipata YouTube ni SASEE, sababu Sasee kuna watu wanaandika na pronunciation zao ambazo spelling zao ambazo si hizo, inaisha kupata watu wengine. So YouTube ni Sasee Artetaz, alafu ukienda Facebook unapata kama Prince Panda, Panda Panda, Prince Panda.
Prince Panda.
Ukienda Instagram najulikana kama Sasee 254. Naam.
Okay, then guys, remember I'm Leonardoh Presenter na leo nimekuwa na mgeni ambao umesikia mengi sana kutoka kwake ambayo ni ya kupendeza sana. Kindly, if you have not subscribed to this channel, please subscribe, like, comment and share. Let's meet in the next episode.
Sawa, nashukuru sana. Sawa, nashukuru. Okay. Kwa majina yangu najulikana kama Samuel Seka, almaarufu Sasee Artetaz. Mimi ni msanii wa Bongo Flava, tokea Mombasa, kisha mimi ni Bantu. Natoka katika familia ya watoto 7, mimi ni mtoto wa 5. Kwetu familia imejazwa talanta za muziki, densi na pia upishi. Kwa vile mimi pia natoka katika familia, nadhani nikapata damu ya usanii pale, so mimi ni msanii hapa, nimekaribishwa katika interview, na mbali na kufanya pia usanii, nakuwaga mchoraji pia nakuwaga dancer na vitu tofauti. Kwa mfano kwa usanii wangu, nyimbo yangu ya kwanza Deki Deki unaweza ipata YouTube, alafu kuja na dansi zangu, nimepiga show kila pahali, nafikiri kuna sehemu umenionaona. Kisha ikifika ni uchoraji na kitabu chenyewe hapa, maanake uchoraji si kitu cha kuelezea, ni kitu cha kuonyesha. Kwa mfano nitaonyesha picha zangu ambazo nafanya fanya hapa kidogo. Ile uchoraji hiyo ni self portrait, nilichora kitambo nikiwa mdogo. Naweza sema hivyo maanake nywele yangu ishafika kubwa, kisha rangi ikabadilika na jua la Tharaka. Alafu kuna picha hizi za movie zangu ambazo napenda, movie ambazo nazipenda za Marcus wangu. Hizo ni mchoro tu wa kudescribe maisha ya wazazi. Kisha huyu ni Mobutu Sese Seko mnayemjua. Nilimchora manake picha yake ilikuwa inavutia sana. Alafu kuna huyu msanii wangu role model, nilikuwa nataka kumchora lakini sijamalizia, lakini najua katika hiyo frame peke yake umezaliwa nani? Hiyo ni Diamond Platnumz. Naam, nashukuru sana. Alafu kuna picha hapo nilichora, tutasema mpenzi wangu wa zamani, manake mwanaume lazima kuna girlfriend, ya siko ubaya. Kisha ile mapenzi ya wanyama nikamchora ndovu hapo na mwanae, nafikiri pia inapendeza hiyo kazi yangu ya mkono. Kisha nikamchora mamangu akiwa msichana, lakini black and white picture, nikiongeza rangi rangi pale. Kuonyesha pia mamangu ni mrembo, alikuwa mrembo hizo siku zake. Nashukuru sana. Hapa kuna kiatu nilikichora, model yangu, kufikiria tu mawazo kuwa creative. Alafu pia hapa najua my family movie ya maarufu ya Black Panther. Hapo nilichukua hiyo image ya Black Panther nikajiweka kichwa changu hapo. Nafikiri ukicheki hichi kichwa ni changu mwenyewe, nikiangalia kando kuna vile kina relate na hapo. Hizo ni picha zangu kwa sasa ikifika ni uchoraji. Kisha nashukuru sana kwa kukaribishwa kwa interview, na nipo tayari kupeana information yoyote ambayo nitaulizwa nipeane, na Niko very sure na I'm going to cooperate. Thank you so much.